Unajua matokeo yakishatokea
Mm.
ni rahisi sana kuangalia labda hiki na hiki na hiki na hiki kingefanyika. Sometimes mimi huwa siangalii kwenye benchi kuna nini. Sometimes unaangalia wachezaji wale wale, game intelligence, muda huo mechi inahitaji nini kuliko kuangalia substitute, kwa sababu hata baadhi ya mashabiki wa Simba wanaodai kwamba angetoka huyu angeingia huyu, angetoka huyu angeingia huyu.
Mm. Mm.
Issue sio angetoka huyu angeingia huyu. Issue nini kilihitajika kwa muda ule, kwa sababu angeweza kuingia au wanaowataka kuingia, kwa sababu wanaamini walioingia nishati imepotea, alafu wasingefanya kinachohitajika kwenye mechi kwa muda ule, bado pia ingekuwa hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sawa pia na Azam wamefanya mabadiliko and then ikaenda kuwapelekea kusawazisha goli, ni kwa sababu wameenda kufanya kile ambacho kilihitajika kufanyika kwa muda ule. Kama wasingefanya kile kinachohitajika kwa muda ule, pia bado ingekuwa vile vile. Kwa hiyo mi binafsi huwa naamini nini kinachohitajika kufanyika kwa muda ule. Kwa mfano kwa Simba, wakati wana uongozi wa 2-1, ule ndo muda ambao unahitaji kuwe na extra pass, nikimaanisha kwamba pass nyingine ya ziada, badala labda ya kusema mpira niliokuwa nao labda ni pasi ya mbele, inaweza ikawa pasi ya pembeni, inaweza ikawa pasi ya nyuma, kwa sababu pasi ya nyuma sio pasi mbaya siku zote.
Mm.
Mara nyingine pasi ya nyuma inakusaidia kwenda kutengeneza shambulizi bora zaidi kuliko lile ambalo ulikuwa umeanza nalo kabla ya kupiga pasi ya nyuma. Kwangu mimi itakiwa ni game intelligence, kukaa na mpira zaidi, kuslow down mchezo zaidi. Lakini baada ya 2-1 nao walikuwa wanataka walitafute goli la tatu. Kwa hali ya kawaida unaweza ukaelewa kwamba tuue mechi kabisa, lakini je, unamwangalia na yule mpinzani jinsi alivyo? Ni mpinzani ambaye unaweza ukaenda kwenda kuua mechi kabisa ama vipi? Ndio unachagua vita yako, niende kuua mechi ama nikae na mpira zaidi. Huu muda uliobaki naweza nikakaa na mpira zaidi, possible, yes, inawezekana. Kwa hiyo ni rahisi kuongelea kuhusu substitution, ni kwa sababu goli limesawazishwa la nini na kile na hiki, lakini kwangu mimi kabla ya kuangalia substitution, kama walikuwa wanafanya vitu sahihi uwanjani na bado inaonekana hivyo, yes, kwangu mimi ningesema pengine fanya substitution ya watu kwenda kudumisha hiki sahihi mnachokifanya, lakini akikufanyika kitu sahihi, na ndio hata Fadlu ameongea ize kabisa, yani ni kitu ambacho kina akihitaji hata mtu kutumia nguvu sana mechi kuifanya transition, yani kama mpira wa kikapu vile, njoo na kuja, njoo na kuja, njoo na kuja, automatically hata ukifanya substitution, kwa mfano okay, kaingia Nouma, kaingia nani, au pia waingie pia mechi nao pia iwe transition, hata uwe na nishati kubwa kiasi gani, ukiifanya mechi kuwa transition sana, kinachotokea ni nini?
Mm.
Unapoteza concentration, mistakes zinaanza kutokea, spaces zinaanza kufunguka. Uwe na nishati hata ya wachezaji wote duniani, mechi ikiwa transition, spaces zikifunguka, hakuna binadamu anaweza kuzuia space kubwa peke yake kwa ufanisi. Maana yake space itafunguka na magoli yatapatikana, chances zitapatikana. Lakini mechi ambayo ikiwa controlled, hata mimi hapa sasa hivi nikiwa nimechoka Maulid, afu mechi tunaicontrol vizuri, maana yake hatukimbii sana kwa umbali mrefu, short passing sana, alafu na sisi tuko karibu karibu, maana yake mwenzangu yuko hapa karibu, hata mpira ukipotea tuko organized, mpinzani ni ngumu kupita, inakuwa ni easy.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye football tunasema if you attack fast you get attacked fast. Kama ukishambulia kwa haraka upo hatarini na wewe kushambuliwa vile vile kwa haraka.
Mhm. Ndio.
Kwangu mimi haikuwa issue, naelewa haikuwa issue sana ya substitution, ilitakiwa issue ya game intelligence.
Mm.
Na ndio maana hata kocha wa Azam alivyoona mechi bado iko transition sana. Sumu ya transition ni nini? Runners. Unahitaji watu ambao wanajua kutafuna space ambayo iko wazi, na ndio maana umemwona sasa hivi anasifiwa Zidane, kitu ambacho ni sahihi, lakini angalia hata substitution ya Sop. Sop pia ni runner mzuri sana, off the ball movement.